Tushirikishane tone la upendo, tushirikishane tone la upendo, tushirikishane tone la upendo.
Tushirikishane tone la upendo. Ndugu wapendwa, karibuni tusikie neno la Mungu na tafakari ya Jumapili ya 14 ya mwaka A wa Kanisa. Katika somo la Injili, Yesu anatuita tumwendee yeye na tujifunze na tuige tabia zake. Hivyo leo tuombe neema ya kumwendea yeye na kuiga tabia zake. Pia tumuombe msamaha pale tuliposhindwa kumwendea yeye na kuiga tabia zake. Somo letu la kwanza linatoka kitabu cha Nabii Zekaria sura ya 9 aya 9 hadi ya 10.
Furahi sana, e binti Sayuni, piga kelele, e binti Yerusalemu. Tazama mfalme wako anakuja kwako, ni mwenye haki naye ana wokovu, ni mnyenyekevu, amepanda punda, naam, mwanapunda, mtoto wa punda. Na gari la vita nitaliondoa liwe mbali na Efraimu, na farasi awe mbali na Yerusalemu, na upinde wa vita utaondolewa mbali. Naye atawahubiri mataifa yote habari za amani, na mamlaka yake yatakuwa toka bahari hata bahari, na toka mto hata miisho ya dunia. Neno la Bwana. Tumshukuru Mungu.
Na somo letu la pili ni waraka wa Mtume Paulo kwa Warumi sura ya 8 aya ya 9 aya ya 11 hadi ya 13.
Roho wa Mungu anakaa ndani yenu, ninyi hamfuati mwili, bali mwaifuata Roho. Lakini mtu awaye yote asipokuwa na Roho wa Kristo, huyo si wake. Lakini ikiwa Roho wake yeye aliyemfufua Yesu katika wafu anakaa ndani yenu, yeye aliyemfufua Kristo Yesu katika wafu ataihuisha na miili yenu iliyo katika hali ya kufa kwa Roho wake anayekaa ndani yenu. Basi kama ni hivyo, ndugu, tu wa deni, si wa mwili, tuishi kwa kufuata mambo ya mwili. Kwa maana kama mkiishi kwa kufuata mambo ya mwili, mwataka kufa. Bali kama mkiyafanya matendo ya mwili, kwa Roho mtaishi. Neno la Bwana. Tumshukuru Mungu.
Na somo letu la Injili linatoka katika Injili ya Mathayo. Bwana awe nanyi na awe rohoni mwako. Somo katika Injili takatifu lilivyoandikwa na Mathayo. Utukufu kwako e Bwana. Mathayo sura ya 11 ya 25 hadi ya 30. Wakati ule Yesu alijibu akasema, nakushukuru Baba, Bwana wa mbingu na nchi, kwa kuwa mambo haya uliwaficha wenye hekima na akili, ukawafunulia watoto wachanga. Naam Baba, kwa kuwa ndivyo ilivyopendeza mbele zako. Akasema, nimekabidhiwa vyote na Baba yangu, wala hakuna amjuaye mwana ila Baba, wala hakuna amjuaye Baba ila Mwana, na yeyote ambaye Mwana apenda kumfunulia. Njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Jitieni nira yangu mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Kwa maana nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi. Neno la Bwana. Sifa kwako, e Kristo. Ndugu wapendwa, katika somo la kwanza Nabii Zakaria anatoa ujumbe wa furaha, amani na matumaini kwa watu wa Yuda. Wakati huo taifa la Yuda hawakuwa na furaha, amani na matumaini, kwa sababu walishuhudia watoto wao wakichinjwa, hekalu lao likiteketezwa, na baadaye walipelekwa utumwani Babiloni, ambako walinyanyaswa, walitumikishwa na wapagani. Hivyo Nabii Zakaria anatoa ujumbe wa furaha, amani na matumaini kwamba wanapaswa kufurahi na kuwa na matumaini kwa sababu Mungu atamtuma Masia atakayewakomboa. Na anaeleza sifa za huyo Masia kwamba ni mfalme, ni mwenye haki, ana wokovu, ni mnyenyekevu, amepanda punda, maana yake ni mwenye amani. Punda ni mnyama wa amani tofauti na farasi, maana yake si mtu wa vita. Atahubiri amani na mamlaka yake ni ya dunia nzima. Hivyo watu wa Sayuni na Yerusalemu wanapaswa kufurahi na kushangilia. Ndugu wapendwa, kile kilichotabiriwa na Nabii Zakaria kinatimia katika somo la Injili. Somo la Injili tunaligawa katika sehemu nne. Kwanza, Yesu anaanza kwa kumshukuru Mungu Baba yake. Injili ya Mathayo sura ya 11 25.
Na anamshukuru Mungu kwa sababu ya watu wachache waliokubali kulipokea neno la Mungu na kutubu. Ukisoma aya zilizotangulia Injili ya leo, Injili ya Mathayo sura ya 11 20 hadi 24, Yesu anakataliwa na ujumbe wake katika baadhi ya miji. Hivyo pamoja na kwamba alikataliwa na kupokelewa na baadhi ya watu, lakini anamshukuru Mungu Baba yake. Pili, Yesu anaeleza kuwa mamlaka yote kutoka kwa Mungu na yeye ndiye aliyekabidhiwa mamlaka yote. Injili ya Mathayo sura ya 11 aya 27a. Tatu, Yesu anajielezea yeye mwenyewe kuwa ni kiongozi mpole na mnyenyekevu. Injili ya Mathayo sura ya 11 aya 29, anayewasaidia wenye shida kubeba mizigo yao. Nne, Yesu anatualika tumwendee yeye na tuige kutoka kwake, kwa sababu yeye ndiye aliyekabidhiwa mamlaka yote, kwa sababu yeye ni mpole, mnyenyekevu na mwenye kuwasaidia wenye shida. Hivyo utimilifu wa kile kilichotabiriwa na Nabii Zakaria ni Yesu Kristu, kwani Nabii Zakaria alitabiri sifa za Masia atakayekuja kuwakomboa, na sifa hizo Yesu amezitaja katika somo la Injili. Na ni kweli yeye ni mfalme mpole, mnyenyekevu, amebeba wokovu, utawala wake ni wa dunia yote. Ndugu wapendwa, katika somo la pili, Paulo anatuasa tuishi katika Roho ili tupate uzima. Tukiishi kwa kufuata tamaa za mwili hatutapata uzima. Hivyo ili tuweze kumfuata Yesu na kuiga tabia zake, tunamhitaji Roho Mtakatifu. Bila Roho ni ngumu kumfuata Yesu na kujifunza na kuiga tabia za Kristo. Ndugu wapendwa, kupitia masomo yetu ya leo tutatafakari fundisho moja: kwa nini Yesu anatualika tumwendee yeye na tuige kutoka kwake. Kwanza, Yesu anatualika tumwendee yeye kwa sababu amekabidhiwa mamlaka yote na Baba yake. Injili ya Mathayo sura ya 11 aya 27a. Somo la kwanza limeonyesha utabiri wa Masia atakayewakomboa taifa la Israeli, kwamba mamlaka yake yatakuwa toka bahari hata bahari na toka mto hata miisho ya dunia. Na katika somo la Injili Yesu anathibitisha hilo kwamba amekabidhiwa vyote na Baba yake. Watawala hapa duniani wana mamlaka katika eneo fulani tu au nchi fulani tu, na mamlaka yao sio ya dunia nzima. Mamlaka yao yana mwisho na ukomo, lakini mamlaka ya Yesu ni ya dunia nzima, yaani mbinguni na duniani. Mamlaka yake hayana ukomo wala mwisho. Kwa sababu hiyo ndiyo maana Yesu anatuambia tumwendee yeye mwenye mamlaka yote ya mbinguni na duniani. Tumwendee yeye mwenye nguvu na uweza. Tumwendee yeye mwenye mamlaka yasiyo na mwisho. Tumwendee yeye mwenye mamlaka ya kufundisha, kutakasa na kuponya. Tumwendee yeye mwenye mamlaka ya kuhukumu. Tuache kuwategemea na kuwatumainia wenye mamlaka ya muda tu. Yesu hakujipa mamlaka mwenyewe, bali amepewa na Baba yake. Ndiyo maana katika somo la Injili anasema, nimekabidhiwa vyote na Baba yangu. Hivyo tuache kuwatumainia na kuwategemea baadhi ya watu wanaojiita watumishi wa Mungu ambao hawajapewa mamlaka na Baba, ila wamejipa wao wenyewe mamlaka, na wengine wamejipa mamlaka kwa nguvu za giza. Ndiyo maana Yesu anasema tumwendee yeye aliyepewa mamlaka na Baba. Pili, Yesu anasema tumwendee yeye na tumwige yeye kwa sababu yeye ni mfalme wa amani, si mtu wa vita. Katika somo la kwanza, Nabii Zakaria ametabiri sifa za mtu atakayeenda kulikomboa taifa la Israeli, kwamba yeye ni mfalme wa amani, si mtu wa vita. Amepanda punda, maana yake punda si mnyama wa vita, bali ni mnyama anayependa amani. Hivyo tunapaswa kumwendea yeye na kumwiga kwa sababu yeye anapenda amani. Amani ili iwepo inahitaji vitu vinne: ukweli, uhuru, upendo na haki. Yesu mfalme wa amani alizingatia vipengele hivyo vinne, yaani ukweli. Daima Yesu alikuwa ni mkweli. Uhuru, Yesu hakumlazimisha mtu katika utume wake. Upendo, Yesu alionyesha upendo kwa watu wote. Haki, daima Yesu alizingatia haki na kufundisha juu ya haki. Lakini viongozi wengi wa sasa wanasisitiza amani zaidi kuliko kusisitiza na kuzingatia vipengele vinavyopelekea amani kuwepo, yaani ukweli, uhuru, upendo na haki. Wao wanasisitiza zaidi amani kuliko kutenda haki, huku wao wakizivunja haki. Wao wanasisitiza amani zaidi kuliko uhuru na kulazimisha watu kufuata maamuzi yao. Wao wanasisitiza amani zaidi kuliko upendo. Wao wanasisitiza amani zaidi kuliko ukweli na uwazi, huku wao hawazingatii ukweli na uwazi. Katika familia na jumuiya zetu, ili amani iwepo, Lazima tuzingatie vipengele hivyo vinne: ukweli, uhuru, upendo na haki. Migogoro mingi inayojitokeza katika familia, jumuiya, jamii na nchi ni kwa sababu vipengele hivyo havizingatiwi. Kwa sababu hiyo, Yesu anatualika tumwendee yeye na tuige kutoka kwake, kwa kuwa yeye ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, na yeye alizingatia vipengele hivyo vinne. Tatu, Yesu anatualika tumwendee yeye na tuige kutoka kwake kwa sababu yeye ni mpole na mnyenyekevu wa moyo. Injili ya Mathayo sura ya 11 aya 29. Katika somo la kwanza, Nabii Zakaria alitabiri sifa za mkombozi kwamba ni mnyenyekevu. Na katika somo la Injili Yesu anatuambia tujifunze kutoka kwake kwa sababu yeye ni mpole na mnyenyekevu wa moyo. Injili ya Mathayo sura ya 11 aya 29. Yesu hajasema tujifunze kwake kufanya miujiza wala kunena kwa lugha, ila tujifunze upole na unyenyekevu wa moyo. Siku hizi badala ya kujifunza upole na unyenyekevu kama Yesu alivyotuambia, hatutaki, tunataka kujifunza kufanya miujiza, kunena kwa lugha na kuhubiri kwa mbwembwe nyingi. Na Wakristo wanahama madhehebu ni kwa sababu ya kutafuta miujiza au kumsikiliza mchungaji anayehubiri kwa mbwembwe nyingi. Je, Yesu alisisitiza tujifunze kufanya miujiza? Je, Yesu alisisitiza tujifunze kuhubiri kwa mbwembwe? Je, Yesu alisisitiza tujifunze kunena kwa lugha? Yesu alisisitiza tuige kutoka kwake mambo ya msingi kwa wokovu, yaani upole na unyenyekevu. Kunena kwa lugha na kufanya miujiza sio mambo ya msingi na ya lazima kwa wokovu wetu. Siku ya hukumu hautaulizwa kama ulinena kwa lugha au ulifanya miujiza mingapi. Pia sisi watumishi wa Mungu tuache kusisitiza mambo yasiyo ya msingi kwa wokovu, ila tusisitize mambo yaliyo ya msingi kwa wokovu ambayo Yesu anataka tuige kutoka kwake. Mambo yetu yote yatanguliwe na upole na unyenyekevu. Kama ni kuhubiri, kuwe ni kwa upole na unyenyekevu. Kama ni miujiza, tuifanye kwa upole na unyenyekevu. Kama ni kunena kwa lugha, tunene pasipo kujivuna. Yesu alifanya mambo mengi, lakini alisisitiza tujifunze kwake upole na unyenyekevu. Upole na unyenyekevu kwa sababu upole unaozungumziwa wakati fulani kuwa tayari kuficha mamlaka yako kwa nia njema. Kama Yesu msalabani alificha mamlaka yake kwa nia njema ya kutukomboa sisi binadamu. Yesu msalabani alionyesha upole kwa nia njema. Upole unazungumziwa ni wakati fulani uwe tayari kutukanwa na kudharauliwa na kuonewa na kuonekana mnyonge na dhaifu kwa nia njema. Yesu kuna wakati alitukanwa, alidharauliwa, alionewa, alionekana mnyonge, alionekana dhaifu, hakujibu kwa tukano. Nia yake ilikuwa ni kutukomboa sisi. Nawe wakati fulani uwe tayari kutukanwa, kudharauliwa, kuonewa, kuonekana mnyonge na dhaifu kwa nia njema. Upole unaozungumziwa ni wakati fulani kuwa tayari kunyamaza kwa nia njema. Yesu alisisitiza tuige na tujifunze kutoka kwake unyenyekevu, kwa sababu mtu mnyenyekevu yupo tayari kujishusha hata kama ana cheo au ni tajiri. Atakuwa tayari kujishusha na kuonekana mdogo katika utumishi. Atakuwa tayari kujishusha na kuomba msamaha pindi anapokosea. Atakuwa tayari kujishusha na kupokea ushauri kwa watu wengine. Yesu alikuwa mnyenyekevu, yeye alikuwa ni Mungu, lakini alijishusha kwa nia ya kutukomboa sisi. Yeye hakuwa na kosa, lakini msalabani alijishusha na kuwaombea msamaha wale waliomkosea. Hivyo ndugu wapendwa, ndoa, jumuiya husambaratika kwa sababu ya kukosa unyenyekevu. Hakuna aliye tayari kujishusha. Nne, Yesu anasema tumwendee yeye na tuige kutoka kwake ni kwa sababu yeye anatusaidia shida zetu, ni mkombozi wetu. Nabii Zakaria alitabiri sifa za Masia atakayewakomboa kwamba ana wokovu. Na Yesu katika somo la Injili anathibitisha hilo kwa kusema, njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kuelemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Injili ya Mathayo sura ya 11:28. Kwa kusema hivyo alimaanisha kuwa yeye ni Mwokozi. Ndugu wapendwa, Yesu ametoa mwaliko tukiwa na shida, tukiwa katika mahangaiko tumwendee yeye. Lakini sisi tukiwa katika shida na mahangaiko tunawaendea waganga wa kienyeji ambao hata hawajatualika, bali tunajipeleka wenyewe. Ndugu wapendwa, kuna mizigo yenye faida na mizigo isiyo na faida. Mizigo yenye faida ni magumu na changamoto zote zitokanazo katika kumtumikia Mungu. Ni magumu yote yenye lengo ya kutupatia wokovu. Yesu alibeba mzigo wa ukombozi. Kuna wakati Mungu alimpumzisha kwa kumpatia faraja na kumsaidia. Lakini kuna wakati ambapo Mungu hakumpumzisha.
Mungu akumpumzisha kwa sababu msalaba aliobeba ulikuwa unaenda kuukomboa ulimwengu mzima. Hivyo na sisi katika maisha yetu ya kila siku, kuna wakati ambapo Mungu atatupumzisha na kuna wakati ambapo Mungu hatatupumzisha. Mzigo wenye faida kwa ajili ya wokovu wako na watu wengine, kuna wakati Mungu atakupumzisha na kuna wakati Mungu hatakupumzisha. Kuna wakati unaweza pitia changamoto kwa muda mrefu na Mungu asikusaidie mzigo huo. Tambua una faida ya wewe au watu wengine kujipatia wokovu au baraka. Mungu ana malengo yake. Kwa nini akupumzishe wakati huo na kwa nini asikupumzishe wakati huo? Kuna mizigo ambayo moja kwa moja haina faida ya wewe kujipatia wokovu wala watu wengine. Hiyo ndiyo anayotuambia Yesu twende kwake ili atupumzishe, kama ulevi, uzinzi, ujambazi, usengenyaji na kadhalika. Hiyo moja kwa moja ni mizigo isiyo na faida ambayo tunapaswa kupumzishwa na Yesu. Yesu Kristo ana namna nyingi za kutupumzisha, yaani kutusaidia katika shida zetu. Anapokuondolea shida fulani, anakupumzisha katika shida uliyokuwa nayo. Anapokuponya, anakupumzisha katika mahangaiko ya ugonjwa. Kama ulikuwa na shida ya kupata watoto na ulipomuomba naye akakusaidia ukapata watoto, manake Yesu amekupumzisha katika ile shida. Unapopata mafanikio katika maisha, Yesu anakuwa amekupumzisha katika mahangaiko uliyokuwa nayo. Unapokuwa tajiri, Yesu anakuwa amekupumzisha katika mahangaiko ya umaskini. Unapopata kazi, Yesu anakuwa amekupumzisha. Lakini pia Yesu anaweza asikutoe katika shida ulionayo, lakini anakupumzisha kwa kukupatia faraja na amani ndani ya moyo wako. Mara zote ulipopata faraja na amani pindi ukiwa katika shida, maana yake Yesu alikupumzisha kwa kukupatia faraja. Kupumzishwa kwa mwisho ni kifo. Baada ya magumu na mahangaiko ya hapa duniani, Yesu anakupumzisha kwa kukuita kwake kwa njia ya kifo. Baada ya kuteseka kwa ugonjwa kwa muda mrefu, baada ya kukataliwa kwa muda mrefu, baada ya kutopata msaada kwa muda mrefu, mwisho wa siku Yesu anaamua kupumzishe kwa kifo ili uende katika makao ya milele. Yesu wakati anafanya utume wake, alipumzisha kila mtu aliyekuwa na shida. Hakuacha kuwasaidia watu walioelemewa na mizigo. Ndio maana alizunguka katika miji na vijiji ili kuwatafuta watu walioelemewa na mizigo, magonjwa, ili awapumzishe. Katika utume wake Yesu aliwapumzisha wote na kwa wakati. Hakuwapiga kalenda watu waliokuwa wameelemewa na mizigo kwamba njoo nitakuponya kesho. Yesu aliwaponya kwa wakati na ukamilifu. Ndiyo maana Yesu leo anatuambia tumwendee yeye, kwa sababu yeye yupo tayari kumsaidia kila mtu kwa wakati na pasipo ubaguzi wa sura, rangi, kabila, taifa au cheo. Lakini sisi wakati mwingine tunaangalia watu wa kuwasaidia wenye madaraka, vyeo na utajiri, ndio ambao huenda tumewapa kipaumbele. Hivi Yesu anataka tuige kutoka kwake namna ya kuwapumzisha wenye shida. Tuwapumzishe kwa wakati pasipo kubagua na tusipotezee mizigo yao. Unapomsaidia mhitaji, maana yake unampumzisha shida zake. Unapomwombea, maana yake umeonesha nia njema ya kutaka kumpumzisha na unamkabidhi kwa Mungu mwenyewe ili ampumzishe. Unapomfariji huko ni kumpumzisha katika shida zake. Unapomsaidia kwa wakati huko ni kupumzisha katika shida zake. Unapomsimanga mhitaji huko ni kumwongezea mzigo mzito. Unaposhindwa kumsaidia kwa wakati huko ni kumwongezea mzigo. Unapowabagua watu, wale unaowabagua unaongezea mzigo mzito. Hivyo badala ya kuwapumzisha wewe unaongezea mzigo mzito. Na Yesu amesema tujifunze kutoka kwake namna ya kuwapumzisha wengine wenye mizigo. Tano, Yesu anasema tujifunze na tuige kutoka kwake moyo wa shukrani. Katika somo la Injili sehemu ya kwanza tuliyoisikia leo, tunaona Yesu anamshukuru Mungu Baba yake kwa ajili ya watu wachache wenye unyenyekevu waliompokea na kusikiliza neno lake na kufanya toba. Yesu anamshukuru Mungu kwa sababu katika aya zilizotangulia Injili ya leo wengi walimkataa, wengi walilikataa neno lake. Wao wale waliojiona wana hekima na akili, Injili ya Mathayo sura ya 11 aya 25. Hivyo tunaona Yesu pamoja na kwamba alipitia kipindi kigumu cha kukataliwa, lakini anamshukuru Mungu kwa hayo mafanikio ya watu wachache waliompokea. Sisi mara nyingi tunapopitia nyakati ngumu tumeshindwa kumshukuru Mungu. Wakati tulipofanikiwa kidogo tumeshindwa kumshukuru Mungu. Lakini Yesu hata alipofanikiwa kidogo katika utume wake alimshukuru Mungu. Hivyo Yesu leo anatutaka tuige na tujifunze kutoka kwake tabia yake ya kuwa na moyo wa shukrani. Hata tunapopitia nyakati ngumu au tunapopata mafanikio kidogo katika utume, tunapaswa kumshukuru Mungu.
Kwani hata hicho kidogo ulichopata umekipata kwa neema za Mungu, wala sio kwa juhudi zako. Yesu alipopitia magumu kwa ajili ya kazi ya Mungu, daima alimshukuru Mungu. Hivyo nawe hata unapokataliwa kwa ajili ya kazi ya Mungu, umshukuru Mungu. Unaposengenywa kwa ajili ya kazi ya Mungu, mshukuru Mungu. Unapotengwa, unapodhalilishwa, unapoonewa, unaposingiziwa, unapotukanwa, unapochukiwa kwa ajili ya kazi ya Mungu, unapaswa kumshukuru Mungu. Hiyo nyakati ngumu unapoendelea kumshukuru Mungu, unaonesha ukomavu wa imani yako na kwamba umekubali upatwe na hayo yote katika kazi ya Mungu. Ni ishara unapokea kazi ya Mungu pasipo manung'uniko. Sita, Yesu aliishi kama mtoto mchanga. Hivyo Yesu anataka tujifunze kwake kuishi kama mtoto mchanga. Ndiyo maana katika somo la Injili anamshukuru Mungu kwa kuwaficha wenye hekima na akili na kuwafunulia watoto wachanga, Injili ya Mathayo sura 11 aya 25. Yesu alimaanisha kuwa Mungu anawapenda na kuwafunulia siri za ufalme wa mbinguni wale wote wenye sifa za watoto na wale wanaojiona wana hekima na akili na kupelekea kuwa na dharau na kiburi, hao ndio Mungu anawapinga. Yesu alisema, msipoongoka na kuwa kama watoto wachanga hamtaingia katika ufalme wa mbingu. Yesu anatumia huu mfano kuelezea ufalme wa mbingu kwa sababu watoto ni wanyenyekevu, ni wasikivu, wanafundishika, ni wasamehevu, hawana kinyongo, hawalipizi kisasi. Ndio maana ukimpiga mtoto kwa kosa lolote, muda mfupi amesahau, anakuwa rafiki yako. Watoto hawana hatia, wanawategemea wazazi wao kwa 100%. Wana imani na wazazi wao. Ndio maana wakipatwa na shida wanaripoti kwa wazazi wao, kwani wana imani kwamba wazazi wao watawasaidia. Watoto hawaweki mipaka kwa wazazi wao, kwani wanaamini wazazi wao kwamba watawasaidia katika shida yote ile. Je, sisi tunafundishika? Je, sisi ni wasikivu? Je, sisi tu wanyenyekevu? Je, sisi tunamtegemea Mungu kwa 100%? Je, tukipatwa na shida tunaripoti kwa Mungu ili atusaidie? Je, tunavyomuomba Mungu hatumwekei mipaka? Je, tuna imani kuwa Mungu atatusaidia katika jambo tunalomuomba? Watoto hawana kinyongo. Ukimchapa baada ya muda mfupi ameshasahau. Lakini mtu mzima ukigombana naye inaweza ikapita miezi, miaka mpaka anakufa hamsameheani. Hivyo tunapaswa kuwa na fadhila kama walizokuwa nazo watoto, kama walizonazo watoto kwa wazazi wao. Tukiwa nazo kwa Mungu wetu, hakika tutarithi ufalme wa Mungu. Yesu alikuwa na sifa kama za watoto wachanga. Alimtumainia na kumtegemea Mungu kwa 100%. Alikuwa msamehevu, hakuwa na kinyongo na mtu, hakuwa na moyo wa kulipiza kisasi. Ndio maana wote waliomtesa aliwasamehe. Alisahau mateso na maumivu aliyomsababishia. Hivyo Yesu anataka tujifunze na tuige kutoka kwake kuishi kama watoto wachanga. Ndugu wapendwa, hizo ni baadhi tu ya sababu za Yesu kutualika tumwende yeye na tuige na tujifunze kutoka kwake. Sifa nyingine ambazo Yesu anataka tujifunze na tuige kutoka kwake ni pamoja na huruma, haki, utayari wa kujitoa uhai kwa ajili ya wengine, ukweli na kufuata daima mambo ya Roho. Hivyo leo tuombe neema ya kumwendea yeye daima na kujifunza na kuiga tabia zake. Itukuzwe damu ya Kristu! Milele amina. Aliyoletea tafakari ya leo ni mimi Padre Mathias Kunyanja wa Shirika la Damu Azizi ya Yesu.
Wote waione, tushirikishane tone la upendo.